Pamoja na taasisi zetu tumeshiriki katika maonyesho haya ili kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu kazi zinazofanywa na wizara na taasisi zetu na huduma zinazotolewa na taasisi zinazotoa huduma zilizoko chini ya wizara yetu. Tunadhani moja ya wajibu wetu sisi kama wizara, kama serikali kwa ujumla na kama taasisi ni mawasiliano kwa umma na mawasiliano na umma, ili watu wapate uelewa nini tunafanya na namna na jitihada mbalimbali na hatua mbalimbali zinazofanyika ili kuboresha huduma zinazotolewa na wizara. Kwa hiyo nimefarijika sana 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 kwamba taasisi zote za Wizara ya Nishati zimeshiriki katika maonyesho haya na viongozi wa taasisi hizo wameshiriki kwa ukamilifu. Mnamuona MD wa TANESCO hapa, ndugu Chande. Ninaonyesha jinsi gani tumeyapa uzito maonyesho haya, lakini pia jinsi gani tunatoa uzito kwa suala zima la mawasiliano kwa umma, elimu kwa umma, huduma kwa umma kuhusu kazi tunazofanya. Mashirika kama TANESCO, TPDC, EWURA, REA ni mashirika ambayo yanatoa huduma kwa umma. Kwa hiyo lazima yawasiliane na umma, yawepo, yafikiwe na umma na yawepo miongoni mwa wananchi kupokea maswali, kero na vitu kama hivyo. Sasa kwa ujumla mimi nafarijika sana, maana saa ingine inabidi ujifanyie tathmini mwenyewe, sio? Pamoja na yote mimi nafarijika sana na nafurahi sana kwa kazi nzuri inayofanywa na taasisi zilizo chini ya wizara yetu. Kwa mfano mmeona TANESCO hapa. Kwa hakika kabisa ni shirika linalobadilika namna hata lilivyojipanga. Maana kama bwana hata mashati yao sasa hivi yako tofauti kidogo eh? Na mambo mapya yanayofanyika kuboresha huduma, mambo mapya yanayofanyika kuimarisha upatikanaji wa umeme, lakini vile vile kusambaza umeme nchi nzima. Mimi nafarijika na mwelekeo mpya wa shirika kwamba sio shirika tu la kiufundi au la kihandisi bali ni shirika la huduma. Kwa hiyo mwelekeo nadhani mnauona wa kihuduma, na imani yetu ni kwamba mambo mazuri zaidi yanakuja katika miaka miwili mitatu ijayo. Hili litakuwa shirika ambalo hutaweza kulitambua kabisa kwa ubora na viwango vya utoaji huduma. Safari tumeanza kuiona na naamini tutafika pazuri. Vile vile kwa TPDC tumepita, mmeona, kwa EWURA na REA vile vile. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba pale tunapotarajia na mwelekeo tuliotoa katika bajeti ya wizara yetu bungeni ndio huo tunaenda nao, na imani yangu ni kwamba tutafika pazuri muda si mrefu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu ya sasa hivi ni Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Yeah.
Pengine kwa namna gani sekta ya nishati inasadifu kile ambacho kimeandikwa kwenye maonyesho haya ya 46 ya biashara?
Tanzania ni mahala sahihi pa uwekezaji. Maana yake ni kwamba pana mazingira mazuri na wezeshi ya uwekezaji, ikiwemo huduma wezeshi za uwekezaji ambapo umeme na nishati ni mojawapo. Kwa hiyo upatikanaji wa nishati ya umeme ya uhakika ni kiwezeshi muhimu cha uwekezaji na ndicho kinafanya kauli mbiu hii iwe sahihi kwamba Tanzania ni pahala sahihi pa uwekezaji. Sisi kama sekta, TANESCO kama shirika la huduma hiyo, tunafahamu wajibu huo, wajibu wa kujenga mazingira ambapo Tanzania inavutia kwa uwekezaji. Ni dhamana kubwa, tunaichukulia kwa uzito huo na tunataka tuunge mkono jitihada za rais wetu anapoenda nchi mbalimbali duniani, anapoiuza Tanzania kama sehemu ya uwekezaji, basi sisi ambao tunaendesha taasisi zinazowezesha huduma ya uwekezaji, basi tuwe na sisi tuko tayari. Kwa utaona kwamba shirika kama TANESCO lina miradi mbalimbali ya kuongeza uzalishaji wa umeme ikiwemo mradi wa Julius Nyerere, miradi mbalimbali ya kuhakikisha umeme unapatikana kwa uhakika ikiwemo mradi wetu wa gridi imara Na miradi mbalimbali ya kusambaza na kusafirisha umeme nchi nzima ambayo inaendelea sasa. Kwa hiyo kazi tunazofanya kwa hakika kabisa zinasadifu kauli mbiu ya maonyesho haya.